Wabobezi katika fani ya jiolojia nchini wanasema tetemeko husababishwa na mkandamizo wa miamba na baadaye kuvunjika, kama ambavyo Dr. Nelson Boniface, mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anavyozungumza.
Ni sawasawa kama nikikuonesha hivi, huu mkono na huu umekandamizana. Baada ya muda, kutokana na mkandamizo, mkono utashindwa kuhimili ule mkandamizo, unaachia ghafla. Sasa ukiachia ghafla, unaona huu mtikisiko unatokea. Sasa kama tetemeko la juzi, mkandamizo wa miamba ya namna hiyo ulitokea katika umbali wa kina cha kilomita 40 chini ya ardhi. Umbali wa kilomita 44 kutoka mji wa Bukoba mjini.
Wanataaluma wa jiolojia wanasema Tanzania iko katika nafasi kubwa zaidi ya kuzidi kukumbwa na majanga ya tetemeko la ardhi kwa sababu iko katika bonde la Ufa ambalo limeigawa nchi katika ukanda wa mashariki na magharibi, huku takwimu zikiutaja mkoa wa Dodoma kuongoza kwa kukumbwa na matukio hayo.
Na kwa mfano kipindi hiki ambacho serikali inahamia Dodoma, na Dodoma ni mji ambao unakumbwa sana matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo cha kushauri serikali ni kwamba wasifanye haraka ya kujenga majengo marefu Dodoma kabla hawajafanya utafiti ule, kutafuta ile building code. Naita ile building code kwamba unapata ile building code ili kujua kwamba hapa sehemu hii ujenge jengo la aina gani, imara kiasi gani.
Licha ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuzalisha wahitimu wa fani za jiolojia, changamoto kubwa inabaki katika upatikanaji wa vifaa, ambapo kwa sasa nchi ina vituo 10 pekee vinavyotumika kung'amua taarifa za awali za mitetemo ya ardhi, ambapo hata hivyo vifaa viko katika mfumo wa analojia.
Serikali ina jambo la kufanya. Ina jambo la kufanya kwa sababu hii nchi yetu haitakaa ihame. Tutaendelea kuwepo kwenye hivi viunga vya East Africa Rift Valley System, na ni mahali ambapo matetemeko yanatoka mara kwa mara, na that means lazima tuwe na hivi vifaa. Wataalamu wapo na wataendelea kuwepo kwa sababu tunaendelea kutrain wataalamu. Vifaa ni muhimu kwa maana ya fund, na fund kwa ajili ya kuelimisha watu sasa, kufanya sensitization kwenye shule zetu za sekondari.
Takwimu zinaonyesha tetemeko kubwa kuwahi kurekodiwa nchini Tanzania ilikuwa ni mwaka 1910 ambapo lilikuwa na ukubwa wa Richter scale 7.4. Mwaka 1964 lilikuwa na ukubwa wa Richter scale 6.4, ambapo kwa miaka ya 2009 na 2016 lilirekodiwa likiwa na ukubwa sawia wa Richter scale ya 5.9, ukiachilia mbali tetemeko lililotikisa ziwa Tanganyika mwaka 2005 na kuleta madhara jijini Dar es Salaam.
Na hata kwenye mikataba yao, mikataba hii ya ujenzi, hasa hizi barabara, madaraja, wangeweka hata hiyo kipengele hicho kwenye kandarasi wao kwamba wanamwambia kabla hujajenga au kudesign jengo lolote au daraja lolote au barabara yoyote, lazima huu utafiti wa matetemeko uwepo.
Matukio kama haya kwa Tanzania ni nadra kutokea, lakini ukosefu wa vifaa na kuwa nyuma kiteknolojia, lakini pia ukosefu wa wataalamu ambao kwa Tanzania wataalamu wenye ngazi ya PhD wanatajwa kuwa ni wawili pekee kote nchini. Ni miongoni hizi changamoto ambazo bado zinaikabili serikali ya Tanzania kukabiliana na majanga makubwa kama haya ambayo yanaweza kujitokeza katika siku za usoni. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.